Kuua watu. Dunia imekwenda mbali sana. Inasimama mbele kuua watu. Aibu kwa Ukristo duniani ni aibu kubwa sana, na watu wanatudharau mno. Juu hawa kizazi cha leo wanashangaa Ukristo gani? Hawa watoto wetu wa leo hawajui waende wapi. Wakati unaua watu, kiongozi wa imani, ni aibu kubwa. Na hawa hatuwaiti hawa viongozi, hawa hatuwaiti wachungaji. Kumuita mchungaji mtu wa namna ni aibu kubwa. Hawa ni watu mabaradhuli hawa, wamejiingiza kwenye mambo ya kanisa kwa ajili ya kipato, wamejiingiza kwenye mambo ya imani kwa ajili ya kipato. Hatuwaiti wachungaji. Kumuita mchungaji ni aibu kubwa. Akikosa kazi ya kufanya, amemaliza chuo kikuu, Bible mkononi, mimi mchungaji, oh haleluya, na sauti inabadilishwa, oh haleluya, oh haleluya, John Areo, John Areo. Hasemi leo John Areo, John Areo, na sauti
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida tunakusogezea taarifa, na siku ya leo bwana, tumepata bahati ya kukutana na mchungaji wetu, Mchungaji Hananja. Kazi yake kubwa yeye ni kutoa vile vitu ambavyo jamii lazima imsikilize, lakini siku ya leo alikuwa na sakata kubwa la kuweza kuhamasisha uchangiaji wa damu.
gani, ametokea katika mazingira gani huko nyuma, tabia yake ilikuwaje, kila anayeamka. Kwa sababu hawa waumini wetu hawajui neno, hawajui hata Ukristo wenyewe. Kwa hiyo yoyote wanaosikia wanaenda, wana maswali ya maisha, wanahitaji majibu yoyote yale ujue. Na wakati mwingine hawa wanawafanyia vitu wanavyotaka kama vya kishirikina shirikina hivi. Wanawapa maji, wamewapa jiwe, wamewapa epo. Kwa nyumba zao za ibada za kawaida hivyo havipo. Na mwanadamu anatembea na maswali, anahitaji jibu lolote la kama la ovyo. Na niliwaambia utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee hata kama umwe viungo vimechoka ndio ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo utoto utumwa wanapelekwa popote. Kwa hiyo lolote jibu, lolote lile kwenye maswali wanalipokea kwa ajili ya dhiki na njaa. Kwa hiyo wakati mwingine ni watu hawajui neno, watu wanadanganywa. Sisi tunaosimama mbele madhabahuni tunawadanganya, shida zao ndio tumepata dili, unajua. Kwa hiyo tabu sana, tumefika pagumu sana, pabaya mno. Pia tunatia aibu ya Ukristo, ni fedheha na aibu kweli ukisikia. Mahali pengine hata mauaji ya kimbali kule Rwanda, wachungaji walishiriki sana, viongozi wa dini sana. Ukionekana unaitwa mchungaji ni aibu kweli, unajua. Yaani unaona aibu hata kuvaa kola. Sasa tumeshiriki kwenye mambo mengi ya ovyo ovyo. Ukiyasikiliza ni ukakasi. Mtu anawezaje kuua watu wengi wa namna hiyo? Hapo anajiita mtumishi wa Mungu, anasimama anajiita mtumishi wa Mungu. Hii ni aibu. Na hii sio aibu kwa ajili yake yule MACKENZIE kule Kenya kwa mfano. Aibu kwa Ukristo duniani. Ni aibu kubwa sana. Na watu wanatudharau mno juu. Hawa kizazi cha leo wanashangaa Ukristo gani? Hawa watoto wetu wa leo hawajui waende wapi. Wakati unaua watu, kiongozi wa imani, ni aibu kubwa. Na hawa hatuwaiti hawa viongozi, hawa hatuwaiti wachungaji. Kumuita mchungaji mtu wa namna ni aibu kubwa. Hawa ni watu mabaradhuli hawa, wamejiingiza kwenye mambo ya kanisa kwa ajili ya kipato, wamejiingiza kwenye mambo ya imani kwa ajili ya kipato. Hatuwaiti wachungaji. Kumuita mchungaji ni aibu kubwa. Hata mimi wakati mwingine kuvaa takola unaona aibu. Watu wanakuuliza maswali hayo hayo. Baada ya kuuliza maswali ya kuwastawisha watu kimwili, kiroho na kinafsi, tunauliza maswali ya kuua watu. Dunia imekwenda mbali sana. Inasimama mbele kuua watu. Na Paulo aliandika watu fulani, mtume anasema kila anayeua alifikiri anafanya kazi ya Mungu. Nabii Yeremia aliandika kuna watu wanafikiri kwa kuua watu wanafanya kazi ya Mungu. Fahamu zimefungwa. Wamefungwa fahamu wale watumishi kama sisi, wamefungwa fahamu waumini. Ufahamu umefungwa sana. Hakuna neno, hakuna Ukristo, wala haueleweki Ukristo ni nini. Angalia madhehebu kila siku, kila mtu akiamka asubuhi, mimi mchungaji, mimi mtume. Kila mtu akisema mimi mchungaji, mimi mtume. Kila mtu anaamka asubuhi ujue. Akikosa kazi ya kufanya, amemaliza chuo kikuu, Bible mkononi. Mimi mchungaji, oh haleluya. Na sauti inabadilishwa, oh haleluya. Oh haleluya. John Areo, John Areo. Hasemi leo John Areo, John Areo. Na sauti imebadilika, John Areo, John Areo. John Areo. Eti John Areo, John Areo. Hapa leo utatoka moto, John Areo. Na sauti ana change ujue. Hayo watu wanamwamini wakimsikia hivyo John Areo, John Areo, na Bwana anatemea maiki mate. Bwana, unajua mtumishi. Ukisema hivi Bwana Yesu wala hakukubali. Bwana, wanajua huyo mtumishi. Sauti inabadilika na sauti linafoka wakati wote makelele, unajua sasa ukiwapigia makelele watu unateka akili zao. Yale makelele kwa nguvu. Hata kwenye baa mara nyingi yale makelele yanakuteka usahau nyumbani. Funguliwa muziki kweli kweli, baada ya muda unasahau nyumbani. Ukija kucheki saa 8. Wewe unasema mbele ile mikelele, akili inatekwa, unasahau home, maisha yanasonga mbele. Unamwamini yule mtu. Watu wanaona watumishi kama miungu. Watumishi ni watu wa kawaida, watapita hapa duniani. Wao sio miungu kamwe. Na hii ndiyo shida kubwa, ufahamu. Mungu atupe maarifa. Suleimani anasema kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hatuna maarifa.
Imani yetu wakati mwingine sisi wa imani hii tunaenda bila ya ukombozi wa fikra. Hatuhitaji maombi dunia hii, tunahitaji ukombozi wa fikra. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Amen. Tunahitaji fikra zikombolewe sasa, kwamba hakuna mwanadamu anayetupeleka mbinguni. Yule ni kiongozi mbele, kama yule mbuzi unapeleka machungani, atatangulia mbele, lakini sio mwenyekiti. Yule ni kiongozi tu, hatuwezi kujiongoza wote, lakini tunamwamini hapa Mwenyezi Mungu peke yake, na hakuna mwenye mbingu ya kutupeleka. Sasa tukimsikiliza huyo tukamwamini yeye moja kwa moja, chochote atakachosema tunakubali. Tunatengenezwa mazuzu. Akili yote imefungwa, mazuzu wa imani. Wenzetu wa imani nyingine wanawaita maamuma. Mimi nafurahi sana maamuma. Sisi huko tunawaita manyumbu. Nyumbu anakwenda kokote, wenzao wanakufa na yenyewe yapo manyumbu. Yani kama vile fisi, nilienda Ngorongoro, kuna fisi anasubiri nyumbu wafe. Nyumbu amepumzika, anasubiri pengine watakufa pale. Kutwa nzima baada ya kutafuta chakula anasubiri nyumbu wafe. Ukristo wa leo wa unyumbu, popote watu wanaenda, wamepewa jiwe, wanapokea epo la upako, wanapewa mafuta, wanakunywa mpaka wanaharisha, wanakimbia tu kama nyumbu. Wale simama mbele anawacheka wao, wamekonda wembamba tu, wataanguka kesho. Yule viongozi na vitambi namna hiyo, gari Prado, gari. Yani sisi matajiri wao wako hoi, kazi yao ame bas. Kuna mahali wanapewa hela watu wenyewe wako pale, kazi yao kupiga vigelegele. Miaka yote wanasubiri pengine watapewa. Wanapewa hela watu maarufu ujue. Yani ndio unyumbu, unyumbu, unyumbu wa imani. Wenzetu wanaita maamuma, nafurahi sana maamuma. Wanajua kabisa mtu asiyejua kitu maamuma hawezi kushiriki jambo lolote. Sisi maamuma ndio viongozi. Hatuwapimi. Wenzetu wamebaki kwenye imani hiyo, wamebaki kwenye lugha yao ile ile. Hizi kila mtu Biblia inasomwa Kiswahili, basi kila mtu akiamka anasoma Bible. Anahubiri, muhubiri, eti Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kitu gani bwana? Roho Mtakatifu kila mtu anaye. Anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiwaambia mpaka mkasome, mkae chini na watu na marabi na walimu wawaelekeze na wanazuoni wawaelekeze, hawataki. Wanasema tunahitaji, na wanataka hawa waumini wetu hao wanataka waambiwe mambo mazuri tu. Ibada za kawaida hizi ukiwaambia mambo ya kawaida tu ya kumtii Mungu, kumwamini Mungu, kumcha Mungu aende mbinguni, hiyo hawakubali. Wanataka waambie pokea, ni mwaka wa kufunguliwa. Kila siku mwaka wa kufunguliwa. 2022 wameambia hivyo, ni mwaka wa kufunguliwa. Amen. 2023 ni mwaka wako wa kufunguliwa. 2024 ni mwaka wako wa kufunguliwa. Hapo ndio wanafurahi kweli. Daka gari yako, endesha gari. Unasikia mpaka nyimbo wakati mwingine wanaimba halo mbinguni nataka dola. Wewe majitu yani mbinguni unapiga simu upate dola. Halo mbinguni, mimi nimecheka kweli na vidole vyao wamening'iniza sio walemavu. Halo mbinguni nataka dola. Yaani unawaona watu wazima wasomi wajinga wajinga. Waache wakaangwe. Waache wauawe kwa ujinga wao. Wale wanaowaua sio hawana kosa, watajuana na Mungu mbinguni. Hawa wanaokwenda kwenye ujinga. Ninaona nilikwambia bange na we mgomvi nani? Mgomvi wewe bange unalifuata. Pombe na we mgomvi nani? Pombe iko kwenye baa, wewe unaifuata mwenyewe ndio mgomvi. Mtu kafungua kanisa lake umjui vizuri, unaenda wewe ndio mwenye matatizo ujue. Na dini yako unaijua tangu zamani. Hujui tu unaenda umjui katokea wapi, kajiokoteza wapi. Wengine wana changamoto ya afya ya akili, wengine wanakula ndumu, wanakula bange. Wewe wanawaoneni nyinyi kama kuku wa kuchoma. Hata akiwachoma pote mbali. Kisha kula ndumu yake. Wenyewe mnashangilia, anawapuna hela zenu na wenyewe anawaua. Apoteze ushahidi, maana mmeshauza nyumba mtakwenda kumshtaki. Wale wa MACKENZIE amewashawishi wauze nyumba, auze kila kitu. Asipowaambia sasa safari ya mbinguni imefika, angepelekwa mahakamani. Ngoja niwaue mapema nipoteze ushahidi. Hela zao za nyumba nishapo.